Pamba yanaenda kutimia.
Ya kwa pasenti fulani anaenda anatimia, lakini bado hatujamaliza safari kwa sababu objective namba 1 ilikuwa ni mzunguko wa kwanza tumalize na pointi 30 au zaidi. Tulifanikiwa kwenye hilo. Raundi ya pili tumesema tumalizie kipolo cha kuhakikisha timu inaenda Premier League na bado hatujamaliza, lakini all in all tunafanya vizuri, tunamshukuru Mungu.
Umeondoka na alama moja kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya FDA Talent. Kiufundi vijana wenu walitekeleza kile ambacho mliwaelekeza kwenye mchezo wa leo?
Ya kwa pasenti tunaweza tuka grade first half walicheza asilimia karibu 45 ya 50 ya kipindi cha kwanza, kwa sababu malengo yalikuwa ni kuhakikisha tunapata goli ndani ya dakika 20, tumepata goli ndani ya dakika 16. Kwa hiyo hiyo objective ilifanikiwa, na tulifanya kazi ya kuhakikisha wanafanya makosa mengi first half ili tuimalize game na tutengeneze nafasi nyingi. Tumetengeneza, bahati mbaya tukuweza kuzibadilisha kuwa magoli hiyo zaidi ya hiyo nafasi moja. Lakini kipindi cha pili hakikuwa kizuri sana kwetu, hatukucheza vizuri, hasa utengenezaji wa nafasi ulipungua na baadhi ya wachezaji kutimiza majukumu ilipungua. Sasa tunafikiria vitu viwili hadi vitatu kwamba huenda energy waliotumia first half ilikuwa ni kubwa au lack of concentration ya kwao pamoja na communication imechangia kwa timu yetu kushindwa kuperform vizuri kipindi cha pili.
Unakwenda Arusha, maelekezo au mbinu za kiufundi ni zile zile kwenda kukabiliana na timu za Arusha katika michezo miwili au mtabadilika?
Naam. Lazima wabadilike sababu kila mechi ina namna yake ya uchezaji. Umeona mechi ya mwisho tuliocheza hapa na Polisi, uchezaji wake ulikuwa tofauti, tulipata magoli mengi. Mechi ya leo imekuwa tofauti uchezaji wake kufuatana na hawa tulivyowastadi. Hawa wanapaki sana basi. Yaani wachezaji wengi hawaji mbele, wanakuja mara chache sana. Muda mwingi wanakuwa wamefanya mid block ama low block defending. Kwa hiyo kama mwalimu unajaribu kutumia option tofauti. Leo utaona tumetumia mipira mirefu mingi tofauti na siku zote ambavyo tunacheza, ili tujaribu kubomoa ule ukuta kwao na kupitia sana pembeni ndio tumetumia. Kwa hiyo tunapoenda kucheza na TMA na Mbuni, lazima kwanza ufanye assessment ya opposition team. Huwezi kwenda unacheza similar style katika mechi zote, basi utafungwa sana. Kwa hiyo tutawafanyia analysis wale wapinzani ambao tunaenda kukutana nao, alafu tutaandaa game plan na game model, nini kifanyike pale.
Kwa mujibu wa daktari, na majeruhi yote kuelekea Arusha?
Wachezaji wengi wanaenda vizuri sababu kuna wengine tu, unajua mpira ni professional kubwa sana na mchezaji ndio maisha yake, huwezi kumlazimisha aendelee kucheza wakati ni majeruhi. Leo utaona kuna mchezaji kama Mtobezia, sababu alikuwa na majeruhi ya kisigino, tumempumzisha kabisa apate kupona. Tulipoenda kucheza Mbeya dhidi ya Ken Gold, tulikuwa na majeruhi ya Ateta, tulimwacha kabisa apumzike ili tukirudi awe fresh tuendelee naye. Kwa hiyo professionalism lazima ipewe nafasi yake, na upande wa daktari tunawashukuru madaktari wetu kwamba wachezaji majeruhi akishatoa taarifa tu, sisi kama professional is not supposed to play, he has to stay, au sio?
Coach, mnaelekea mwishoni sasa mwa michuano hii, ugumu unakuwa wapi hasa katika mechi hizi za mwisho, ambapo ukilinganisha na ugumu ambao unakuwepo mwanzoni ligi inapoanza na sasa hivi mechi zikiwa zinaelekea mwishoni?
Naam. Yaani kwa taarifa yako tu, ligi daraja la kwanza ugumu uko mwisho tu, kwa sababu timu nyingi zinatumika kisiasa na mambo mengine, watu wanaingia pale, ugumu wa mechi unakuwepo, na timu zingine zinatumika na timu zingine kwamba bana wewe ni kazie huyu, naona anakuja anakaza, lakini raundi ya kwanza huwa sio ngumu, na ndio maana raundi ya kwanza tulikuwa tumeweka malengo ya kupata point 30 au zaidi, tulifanikiwa kwenye hilo. Raundi ya pili ligi daraja ya kwanza ndio ngumu sana, na Premier League the same zinakuwa ngumu sana raundi ya pili. Kwa hiyo raundi ya pili ugumu wa mechi utakuja kufuatana na mpinzani unakutana naye, kuna nini kiko mbele, ndio ugumu wake unapatikana pale.
Teacher, asante.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.